This man could stand up for me, like anauliza mamake, "Kelele ni za nini? What are you, ni nini unauliza huyu msichana? Mi naona kazi yake ni mzuri, kazi yake anafanya vizuri. Sasa mi sijui ni nini mnaulizana." So the man alikuwa ananipea space, ananiambia, "We enda fanya kazi yako, achana na mama." So nilikuwa nampendea hiyo, ananisimamia yani. And a lot of things we used to do. Hizo pia ndo zilifanya nikampenda.
Kushiriki na pia dawa kidogo. Halo.
Halo.
Okay, so daktari, umerudishwa kwa ofisi, umeulizwa kama utaachana na hii nyumba upelekwe ingine. Msupa amesema zii,
Staki.
Unataka kule kule.
Nikabaki, nikarudishwa huko, nikaambiwa basi ukirudi huko tusisikie kuna any problem. Nikasema sawa. The man akatumwa na mamake akanikujia from office to home. So unajua mama haradanishi hata ajui kaa kuna kitu yote inaendelea. So kwa gari tunakuja tukipiga story, we hugging, yani I was so free with him. So tukarudi pale kwa nyumba, kila kitu ikarudi normal. The mom would come, mi nikaendelea na kazi kama kawaida. But sasa kuna time mama alitravel akaenda like a week. Sasa nikaachwa na huyu kijana. Sasa huyu kijana, the cocaine he used to order, akaletewa ingine yenye si ile tumezoea kusniff. Sasa hii once alisniff, ali lose, he lost it. Yani alianza kuwa violent. He started to take things kwa nyumba. Yani anachukua vitu anapiganisha chini, anaenda kitchen anachukua knives anajikatakata huku. Sasa mi venye niliona hivyo, nilikimbia kwa room yangu. My room used to be in the kitchen. Sasa nilikimbia kitchen, nikaingia kwa room, nikajifungia. I took my phone and called his mom. Nikamwambia, "Hey, madam, something is happening with your son Karim." Alikuwa anaitwa Karim. Nikamwambia Karim ako hivi na hivi na hivi, na mimi sijui venye naweza mhandle. Ameanza kukua violent. So the mom came immediately. Alitoka kwenye alikuwa akakuja. Kijana he was just there crying, nyumba imejaa damu, nyumba inakaa so disorganized. I think I have the videos here till date. Nyumba ikakaa disorganized. Kijana alipelekwa rehab. So before the mom could come, I had clean up the mess ya hizo cocaine zote, yani zenye zilikuwa zimedeliviwa that day. Nilizichukua nikaenda nikaweka kwa room yangu nikaficha. So hata madam akiingia hakujua kitu yote inaendelea. Mi nilimwambia, "I don't know what happened. Mi nilikuwa huko ndani na clean, mi sijui ni nini ili happen." So kijana alichukuliwa akapelekwa rehab, mimi nikaachwa. Uzuri hiyo nyumba haikuwa na cameras, so hakuna venye wangejua kitu ilikuwa inaendelea huko ndani. So mi ndo nilikuwa nabaki niseme ni nini ilikuwa ina happen, of which singesema anything. Jana alienda rehab, mimi nikabaki kwa ile nyumba. So kubaki kwa ile nyumba bado nikakuwa naanguka tena.
Kwani unaguza kile yenye imebakia?
Eh?
Ulikuwa unaguza kidogo?
Eh. Sasa madam hakuwa anatokanga kwa room yake. Sasa mimi ni clean huku, sasa ndo ni clean, I needed that thing. Inipe at least morale ya kufanya kazi. Sio ni ule kijana. Kijana si ashaenda rehab. I miss him. Yaani na miss company yake. Saa nilikuwa na sniff mpaka zikaisha. So kuisha, sina mtu wa kuniletea. Remember yeye ndo alikuwa na make calls zinakuja. Sasa he's no more. Sasa nifanye nini? Nikaanza kufaint.
Juu mwili imezoea.
Mwili imezoea.
Sahii hakuna.
Imenyimwa sasa. Ifanye nini?
Kumbe kitu ni ukweli wanasemanga usipoitumia iko na effect yake ni mbaya.
Yeah. So I fainted again and again. Sasa kurudishwa hosi, kuna tablets nilipewa za 30 days. Wakaniambia sijui niko na migraine. Yani tushida tudogo tudogo twenye I don't know. So nikapewa, nikakuwa prescripted the medicines. Nikaambiwa nikuwe na take one one every day mpaka siku 30 ziishe. So si nikakuwa tu na take zile dawa, but sasa hakuna venye zinanisaidia.
Na take, lakini bado naanguka. Sasa huyu shosho ikafika to a point akachoka, akasema, "Wewe sasa, wewe tunakurudisha kwa ofisi juu sasa we don't your case, yani hakuna mtu anaweza tatua, hatujui kesi yako ni nini." So kule kwa ofisi nikaenda nikawekwa pending, wewe hadi kesi yako ijulikane ni nini inakusumbua wewe. So wale pia wa ofisi, kumbuka nimekataa kuenda kwa nyumba ingine. Sasa ikakuwa ofisi ya Kenya wakapigiwa, wakaambiwa kuna msichana fulani fulani na ako hivi na hivi. So nikaulizwa, "Msichana unataka aje?" Kasema, "For me sahi I just want to go back home." Nikaambiwa, "In order to go back home you will need to pay for your ticket."
Ticket.
So mshahara yangu ya hiyo mwezi ilitumika kama tiketi yangu ya kurudi Kenya. Nilirudi Kenya bila Anything.
anything.
But I was sending. By the time nilikuwa huku nilikuwa natuma pesa.
Okay, ulikuwa umetuma tuma home, zimefanya 1, 2, 3.
Eh, nilikuwa nimetuma tuma. Saa hii venye narudi sina pesa, sina anything.
Yes, nakumbuka kwamba ungali na ile uzoefu wa cocaine, eh?
Mm. Bado inanisumbua akili.
Na bado una feel, "Hey, manze nimeacha chali yangu."
Eh, nimeacha kachali kangu hapo. Arabian breed. So nilirudishwa Kenya. By the time narudi Kenya, hali si hali, nilikuta hali si hali. Pesa nilikuwa natuma haikuwa inafanya venye mimi nasema ifanye. Ile pesa yangu ilitumika kupeleka mtoto wa sister yangu shule. Watoto wangu nilipata hawakuwa wanaenda shule, wamekonda, watoto wamekonda. Nakumbuka venye nili arrive Kenya hivi, they didn't welcome me. Watu wenye walikuwa wanani welcome ni watoto wangu. So kuwaona hivi, I broke down in tears juu wamekonda, yani mpaka hizi mifupa unazionea huku. Nauliza what was happening. I took time now hapo nje nikalia, yani I needed some time. So tukaingia kwa nyumba, nikapata mum, nikapata sistangu hapo, brathangu. Wakaniuliza kwa nini nimerudi. Nikamwambia kulienda hivi na hivi na hivi, na hiyo ndio imefanya niko hapa saa hizi. Wakatuambia, "Sasa wewe hapa sisi mahali tuko, tuko karibu kufungiwa nyumba, tumeambiwa tupack tutoke." Nauliza, kwani what was happening with the money? Pesa ilikuwa inaenda wapi? Kwani watoto wangu wakuwa wanaenda shule? Kwa nini watoto wamekonda hivi yani? Ni nini ilikuwa ina happen? They were like, "Oh, sijui tulikuwa tunafanya hivi, sijui this was happening," yani a lot of things.
That time, who is telling you, like, who was in charge of these funds kwanza? Who was in charge of your funds?
My mom.
Okay, sisemi kitu.
I used to trust her by that. Ndio maana nilikuwa namtumia, hata sikuwa na save nikiwa huko. Nilikuwa najua huku pesa inatakikana kuliko mimi venye nahitaji. Alafu niko kwa nyumba, I didn't need anything. Kila kitu nataka napata kwa ile nyumba. Sasa pesa naeka ya nini? But ule mwarabu kijana alikuwa ananipeanga tu pesa. Sasa kuna tu pesa nilikuwa nimejiekea by the time nakuja Kenya. Sasa hiyo pesa ndo mimi nilitumia, nikachukua watoto wangu, nikaenda nika have kurent a single house. At least nitoe watoto kwa ile environment. Nili shift hapo, nikachukua nyumba, nikaenda nikaanza maisha na watoto wangu. Sikutaka kufikiria what will happen hapo mbele. Kenye nilikuwa naona ni hii iko hapa saa hizi. Tulisukuma life na watoto wangu hapo kwa hiyo single house. Nikaanza kufulia wasee. But before nifulie watu, tulikaakaa sana. Then my sister nikasikia ana travel to Saudi Arabia. She traveled, akaachia mamangu watoto wake. Kuachia watoto wake, my mom na yeye akapata job Nyeri. Kupata job Nyeri, sistangu Wakacommunicate na mum, ikakuwa mum hawezi tena kukaa na wale watoto sababu ana shift to Nyeri na hawezi enda na watoto. So ikakuwa mimi nipewe wale watoto wa sistangu nikae nao kwa ile ile tu single house yangu. Mi sikukataa, mi nilikubali juu by then sikukuwa na job.
How